Toka tupige kura Oktoba 29 kumwona mwanetu ambaye amekuja kwenye eneo letu kuja kutushukuru, maana toka tumepiga kura hatujaonana naye. Kwa hiyo binafsi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu aliyekupa uzima, aliyetupa uzima, aliyewapa uzima kila mama na kila baba mpaka leo. Umepitia changamoto nyingi sana toka upokee kijiti, kwa maana ya wewe kuwa mbunge ndani ya jimbo letu. Mheshimiwa Mbunge, ujenzi wa boma shule ya msingi Kilombero, ujenzi wa shule ya msingi Kilombero tulikuwa tunaendelea kufanya kwa kutumia nguvu za wananchi, lakini nichukue nafasi hii kuishukuru serikali, imetuunga, imetupa fedha shule ya msingi Kilombero, sasa hivi watoto wetu wanasoma pale. Mheshimiwa Mbunge, nichukue nafasi hii pia kukushukuru kwa kazi nzuri ambayo serikali imefanya. Ujenzi wa daraja limekamilika na kwenda Mapinduzi shule ya msingi. Mheshimiwa Mbunge, nichukue nafasi hii kukushukuru sana wananchi hawa ambao wapo ndani ya kata hii, watoto wao walivyokuwa wanaenda kule walikuwa wanapata shida, na wenzetu wa karibu kutoka kule Mbuyu walikuwa wanapata shida. Nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kazi nzuri na mradi umekamilika, tumeshakabidhiwa. Mheshimiwa Mbunge, nichukue nafasi hii pia kukushukuru wewe kwa ujenzi wa daraja Katumba Tuma Babu. Miaka mingi sana sisi ni wakulima ambao tunalima mpunga. Tunalima mpunga kutoka Saresare, kutoka Mpepo, tulikuwa tunasukuma kwa baskeli, tukifika pale zilikuwepo daraja ambalo limejengwa na wabanzi. Watu pale wamenusuru maisha yao. Lakini nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Mama Samia ambayo imetupa fedha nyingi sana. Sasa hivi pale wananchi wanapita kwa magari, wanapita kwa pikipiki. Mababu oye! Mheshimiwa Mbunge, nichukue nafasi hii kukushukuru pia. Ujenzi wa vyoo shule ya msingi Mapinduzi, shule ya msingi Kilombero na Mababu umekamilika vizuri. Fedha hizo Mama Samia alizotupa serikali tulisimamia vizuri na zoezi limekamilika. Watoto wetu wamepungukiwa na magonjwa, magonjwa ya typhoid, magonjwa ya UTI. Sasa hivi afya ni salama. Mheshimiwa Mbunge, nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kazi nzuri inayoendelea kufanyika ndani ya kata yetu. Mheshimiwa Mbunge, ujenzi wa madarasa shule za kata zote, tulikuwa na ujenzi shule ya msingi zote, madarasa yamejengwa na madarasa yamekamilika. Mheshimiwa Mbunge, tukushukuru sana kwa fedha nyingi, hususan shule ya msingi Mapinduzi tulipewa fedha zaidi ya milioni 56. Serikali tumesimamia, hakuna mara popote ambapo imeibwa na watoto wetu wanasoma kwenye yale madarasa. Mheshimiwa Mbunge, uwepo wa madarasa ya kutosha sekondari ya Matababichi. Matababichi sekondari kuna madarasa ya kutosha na watoto wetu pale wanasoma vizuri. Tuchukue nafasi hii kukushukuru sana wewe, lakini pia mtuongezee walimu. Mheshimiwa Mbunge, pamoja na maelezo yote ambayo serikali imefanya, tuna changamoto. Mheshimiwa Mbunge, changamoto ambazo tunazo ndani ya kata yetu, tuna ukosefu wa jengo la utawala shule ya msingi Kilombero. Tunaomba baba, sasa kwa sababu umekuja leo, lazima tuseme shida yetu. Tuseme shida yetu, tunatamani pia tukamate hadi upindo wa vazi lako ili tupate kupona. Tunaomba ili shule ile watoto wapate elimu, tunaomba utusaidie. Mheshimiwa Mbunge, pia kuna ubovu wa machinjio ya ng'ombe. Mheshimiwa Mbunge, mimi ni mwenyekiti wa kijiji hapa, lakini pia toka enzi ya machinjio miaka 15 iliyopita, toka kizalio kijiji hiki, wananchi wa kata hii wanategemea machinjio ya Ngyekye. Sasa machinjio ya Ngyekye kule wanapokuwa wanachinja ng'ombe si salama. Nyama wakati fulani tunaletewa zimebandikwa na maboksi. Wamama wanapobeba nyama wanapika ikiwa na maboksi. Tunaomba Mheshimiwa Mbunge, kwa heshima yako tunaomba tufikirie ili iweze kutengenezwa ile machinjio, watu waweze kupata huduma nzuri ya chakula. Mheshimiwa Mbunge, changamoto nyingine ni ubovu wa barabara Makuyu kwenda Makete. Mheshimiwa Mbunge, ninajua tumeandika barua ya kukuomba ili uweze kutusaidia pamoja na jitihada nzuri ulizozifanya Mheshimiwa Mbunge kutengeneza lile daraja, lakini tunaomba utukumbuke kwa ajili ya kulima ile barabara. Pamoja na mazungumzo haya niambatanishe moja kwa moja na barabara inayotoka hapa kwa Msafiri kwenda moja kwa moja mpaka kule Milibara. Mababu oye! Mababu oye! Hii Toka pale kwa msafiri kwenda kule milimani imekuwa na changamoto. Maji yanapita kwenye barabara. Barabara ile, mheshimiwa mbunge, mimi nikizama kuna korongo, mimi nazama. Akina mama wanatoka kule juu wanabeba mizigo yao, wanabeba mazao yao. Sasa hivi wamebadilisha, wanapita kule nyuma kwa kaka Mwamengo. Tunaomba baba utukumbuke, barabara ile angalau ikamilike. Mheshimiwa mbunge, tuna upungufu wa walimu shule ya msingi. Pamoja na serikali kutupa fedha na kujenga madarasa, lakini tuna upungufu wa walimu. Najua hili baba unalifahamu na ninajua utalipokea. Tunaomba baba tusaidie walimu. Walimu shule zetu za msingi hizi kuna walimu ambao tunawalipa fedha. Kwa mfano shule ya msingi Mapinduzi kuna walimu zaidi ya 4 wanalipa fedha. Shule ya msingi Mababu hivyo hivyo, hata shule ya Kilombero. Tunaomba kwa heshima yako utusaidie walimu waajiriwe ili tupate walimu wengi. Changamoto nyingine, kukwama kwa fedha za ujenzi zahanati ya Ngyeke. Mheshimiwa Mbunge, tunashukuru sana serikali kwa kutoa fedha nyingi kujenga zahanati ya Ngyeke. Pamoja na ujenzi ule kwenye zahanati ya Ngyeke, tuna upungufu, tuna changamoto ya kutokuwa na nyumba. Serikali ya kijiji imechukua hatua, wananchi hawa tumechangishana fedha kidogo, tulipata fedha zaidi ya milioni 8, tumejenga msingi na tumeweka jamvi. Sasa hivi tumesogeza tofali, tunatamani tuanze kujenga ili liwe boma. Serikali ikiwezekana tusaidie. Mheshimiwa Mbunge, waganga wetu wanakaa kilomita nyingi sana tofauti na saiti wanakofanyia kazi. Hivyo tunaomba baba utukumbuke, wamama hawa wanapopata malaria usiku na sisi wababa tunapopata malaria usiku tukimbie pale kwenye zahanati yetu, mganga tumkute pale pale aweze kutuhudumia. Mheshimiwa Mbunge, mwisho, kijiji hiki cha Ngyeke, Mheshimiwa Mbunge, kina changamoto kubwa. Changamoto yenyewe kubwa tena hapa ni mjini. Katika kata ya Mababu huduma nyingi sana zinapatikana kijiji cha Ngyeke. Tuna changamoto ya maji. Baba, hili natamani nipige hata magoti lakini naumwa. Naomba utusaidie juu ya maji. Wananchi hawa wamejenga nyumba nzuri. Wananchi hawa wamejenga na vyoo humo humo. Wananchi hawa wamejenga nyumba za tofauti ili eneo, lakini changamoto kubwa tuliyokuwa nayo ni maji. Tumekuwa tukiongea na RUWASA, hata meneja wa RUWASA hapa angekuwepo, nimeendelea kumpigia simu. Ni kweli kabisa tumeletewa mabomba pisi zaidi ya 259.5 kwa ajili ya ujenzi wa maji, ukarabati wa maji, lakini toka yale mabomba, Mheshimiwa Mbunge, yameletwa pale hayajafanyiwa kazi, wananchi wanapita wanayasukuma sukuma. Mimi nikuombe baba utusaidie maji kijiji cha Ngyeke. Wetu wa Katumba. Katumba kuna changamoto ya umeme. Nishukuru mwenyekiti jana alikuwa ananiambia kwamba kuna zoezi linaendelea. Nikuombe baba yetu mbunge ambaye mwingine ametafasiri kwamba wewe ni mwanetu, lakini sisi wengine kwa unyenyekevu mkubwa tunakuogopa. Tunaomba utusaidie wapate umeme. Lakini hivyo hivyo hata eneo la kijiji cha Ngyeke, ukienda kitongoji cha Mapinduzi, ukienda kitongoji cha Kilambo, ukienda kitongoji cha Makuyu, tuna changamoto ya umeme. Hadi kwa mwenyekiti wa kata hamna umeme. Tunaomba, imani yetu kubwa, unapokuwepo mwanga tunajua hata uchawi haupo. Tunaomba umeme, wananchi hawa wapate umeme. Wananchi hawa kupata soda ya baridi wanatembea umbali wa kilomita 2, kitu ambacho nimetafasiri ni sawa na maisha ya ukoloni. Tunaomba Mungu tusaidie wananchi hawa wapate umeme. Ninajua inawezekana kuna wazee kadhaa kadhaa wamekuja kwako faragha. Jambo hili ni la jamii nzima, kwa maana ya kitongoji, kitongoji cha Mapinduzi, kitongoji cha Kilambo, kitongoji cha Makuyu. Mababu oye! Mababu oye! Naitwa Shukuru Peter Humbo, nimekaimu kwa muda tu nafasi ya mheshimiwa diwani. Asante sana.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunatoa shukrani za kipekee kwa wananchi wote wa wilaya ya Kyela, wana CCM wote kwa ujumla, kwa uchaguzi uliofanyika tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka jana, kwa kutuchagulia diwani wetu wa kata hii ya Mababu, lakini pia madiwani wote wa wilaya ya Kyela. Lakini pili, kipekee.
Wana Mababu na wananchi wote wa Kyela kwa kutuchagulia mbunge wetu kipenzi ndugu yetu Baraka Ulimboka Mwamengo. Hatukukosea wana Mababu, hatukukosea wana Kyela, tumepata mbunge sahihi na kwa wakati sahihi. Tujipigie makofi. Lakini la pili, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nitoe pole kwa wananchi wote wa Mababu na wananchi wa Kyela kwa ujumla kwa tukio lililotokea mara baada ya uchaguzi. Tulipata taharuki kubwa kwa wanakyela wote na kwa Watanzania wote. Na wapeni pole kwa yote yaliyojitokeza, lakini kazi inaendelea. Niwaombe wananchi wote tuendelee kushikamana, tuendelee kupigana kupata maendeleo kwa kushirikiana na viongozi wote waliochaguliwa, wenye viti wetu wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, madiwani wote na mheshimiwa mbunge wetu na serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha miaka 5, ili kero zote zilizozungumzwa hapa na mwenyekiti wa kijiji na zile ambazo mtakuja kuzibainisha hapo baadaye ziweze kutekelezwa vizuri na kwa usahihi katika kipindi cha miaka 5 hii ambayo tunaendelea nayo. Niwaombeni sana wanakyela wote na hasa wana Mababu, tukitoa ushirikiano sahihi, ushirikiano mzuri, mapungufu na kero zilizopo zitatatuliwa ndani ya kipindi hiki kifupi cha miaka 5. Tunaomba tushikamane, tuendelee kudumisha amani, upendo, ushirikiano, ili amani hii ikitoweka kuirudisha ni ngumu mno. Sisi sote tulioko hapa wana Mababu tunategemeana, tunaishi kwa kutegemeana. Sasa ili tuweze kutegemeana ni lazima wote tupendane. Mapungufu yanafanywa na binadamu na tumeumbwa kufanya mapungufu, tumeumbwa kuwa na mapungufu, lakini tunapaswa kuishi kwa kusameheana, kuvumiliana na kushikamana ili amani yetu iweze kudumu.
Hilo tuna wajibu wa kumshukuru Mungu. Asanteni sana wana Mababu, nimeona mapokezi yenu, nimeona upendo wenu, na washukuru sana sana, mmefunika kweli kweli. Tujishangilie wana Mababu. Ngyekye oye! Lakini kabla ya kuanza kusema mambo mengi, nianze kwa kuwashukuru nyie kwa sababu tarehe 29 mlikaa kwenye foleni mkasema Mwamengo anatufaa, tumtangulize mbele ili atuwakilishe katika jimbo letu la Kyela. Niwashukuru sana sana kwa imani kubwa mlionipa mtoto wenu na mwanenu, ambapo inawezekana kuna watu wengine walifaa zaidi, lakini mkasema huyu ndio anayefaa zaidi kuliko wote, tumtangulize mbele ili yeye akatuwakilishe katika ngazi ya kitaifa. Niwashukuru sana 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 ukuumbika nkieni badala ya mtu mwingine mkanichagua mimi. Asanteni sana na washukuru sana kwa upendo huo mlionionyesha. Lakini la pili, nichukue nafasi hii kuwapa pole pia kwa taharuki iliyotokea baada ya tarehe 29. Inawezekana tumeonana, kuna wengine hatujaonana, lakini nitoe pole, poleni sana kwa yale yaliyotokea. Niwaombe wananchi kwa nafasi hii, niwaombe sana nyie, huku ni nyumbani, batata na mwebajuba mbasume ya uchaguzi ilishapita, sasa hivi tunafanya maendeleo ya jimbo letu la Kyela. Tuzungumze upendo, amani wa nchi yetu. Tumuombee Dr. Samia ili atuongoze kwa miaka 5 hii kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tuzungumze na tuombe kwa ajili ya kumwombea mtoto wenu Baraka Mwamengo. Lakini pia kwa ajili ya kumwombea diwani wa kata hii ndugu yangu Mheshimiwa Rashidi. Lakini pia tuwaweke viongozi wote katika maombi ili watuongoze vizuri kwa upendo Na kwa amani na mshikamano wa taifa hili tuliozoea miaka yote. Zaidi zaidi, kabla ya kwenda bungeni kwenye kikao cha bajeti, nimeona nije niwasikilize wazee wangu, mnaniagiza nikaseme nini pale napoiwakilisha wilaya yangu ya Kyela. Nikasema nikienda kubungeni bila kuja huku kuwasikiliza, bongo bakaja amarundi mwe mwali isalile. Nikasema nije hata kwa siku chache hizi, angalau basi hata kata chache, nije niwasikilize nini mnaniagiza niseme, nini mnataka serikali ifanye, changamoto yetu ni nini na kero yetu ni nini, ili tuende tukazitatue kupitia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimekuja leo, muwe huru, mseme kama kuna jambo mseme. Mimi inawezekana nitasema mambo machache sana, lakini mengi nitayapata kutoka kwenu, kwa sababu huu ni mkutano wa kuja kushukuru, lakini pia kupokea changamoto na kero mbalimbali ambazo zinawakabili wananchi wa eneo hili. Nimeshapata baadhi ya changamoto amezisema Mheshimiwa Diwani. Sasa kabla ya hawa wataalamu kuanza kuzijibu, mimi niombe tena, kama kuna changamoto yoyote nje ya alizosema Mheshimiwa Diwani, nitawainua wataalamu mmoja mmoja ajibu. Akishamaliza kujibu, mimi nitatoa majumuisho yote kwa pamoja na nini ambacho serikali inaenda kufanya. Kwa hiyo mimi nitasema mwisho, lakini niombe kama kuna jambo ambalo labda limesahaulika katika yale aliyosema Mheshimiwa Diwani, lakini kero ya maji Ngyekye naifahamu vizuri sana. Mtakumbuka wakati niko kwenye kampeni tulikuja hapa na timu, tena ile timu ilikuwa ya kutoka makao makuu, ilikuja tulikaa hapa na ile timu ilinunua maji hapa shilingi 500 dumu moja, nyie hamkujua. Tulikuja hapa, mimi nakumbuka nilivaa ndara tu kawaida, ilikuwa asubuhi sana, labda kijue cha Sadara pale watajua, lakini walifika na wao walijionea. Sasa kabla hawajasema hayo maneno, niombe kama kuna jambo lingine nje ya hayo, lakini pia kama kuna jambo lingine au kero ambayo mnaiona kwa inafaa leo tuijibu, naomba tuijibu na tuizungumze. Wananchi, naomba muwe huru kusema lile mnaloliona kwetu ni kero, lakini pia ushauri nini cha kwenda kusema kama changamoto za kata yetu ya Mababu. Mababu oye! Cheni majibu ya bla bla. Tunaomba majibu ambayo yanaenda kutatua changamoto ya wananchi. Kama kitu huna uwezo nacho, kiseme hapa, huna uwezo wa kukijibu. Ndio maana mimi hata ndugu zangu wakija ofisini nawaambia hili haliwezekani, hili linawezekana, hili nitalifanya mimi, hili tunaenda kupiga magoti tuiombe serikali, hili mniachie, hili nitalifanya. Bahati mbaya sana wengine wanasema inawezekana mimi sina kauli za kisiasa, lakini hatutaki mtuchafue wanasiasa. Wanasiasa ni wa kweli na tutaongea ukweli. Naomba wataalamu mtakapokuwa na majibu hapa mtupe majibu ya uhakika. Naomba kabla hajaanza kutoa majibu, naomba kama kuna changamoto nje ya zile alizosema Mheshimiwa Diwani, naomba mseme nyie kuna changamoto gani nyingine, kwa sababu wamezungumza habari ya elimu, wamezungumza habari ya maji, wamezungumza habari ya Aha, asante sana. Mmeshasema changamoto ya kokoa pia. Asante sana mama boy. Asante sana. Kwa hiyo naomba mniruhusu waanze kujibu, si ndivyo jamani? Waanze kujibu. Naanza na mtu wa elimu. Tunaomba kauli yako. Tumeshauliza shule ya msingi Kilombero haina jengo la utawala, lakini pia wamesema madawati hayatoshi, si ndivyo?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo tunaomba majibu.
Mheshimiwa Mbunge, naomba nijazilizie pia kwa ajili ya Kilombero kwa ajili ya upungufu wa madawati. Nadhani mwezi uliopita wamepewa fedha za madawati. Hiyo wana Mababu naomba wafahamu pia. Swala la walimu kwa shule za sekondari, niwapongeze kwanza kwa kuwatunza walimu ambao mmewafanya sehemu ya jamii yenu. Tunajitahidi sana kuleta walimu. Shule yangu ya Matema Beach Sina shaka kabisa katika walimu wengi wanaopangwa Matema huwa wanaletewa walimu wengi zaidi. Wale ambao wako jirani pale wataniambia, lakini ninafahamu kabisa kwamba kuna upungufu. Kadri tutakapokuwa tunawapata tutakuwa tunaendelea kuwapanga, na kwa kuwa mnawalea vizuri, basi nitaendelea kuwapa wengine wengi zaidi. Asante mheshimiwa.
Mababu oye! Nilikuwa napata takwimu hapa, wananiambia wamepatiwa madawati 60 kwa mujibu wa maelekezo na ufafanuzi niliopata kwa mtendaji kata, na amekiri kupokea. Asante. Tunakuja mtu wa TARURA. Mtu wa TARURA.
Barabara ya Makuyu Makete katika bajeti ya mwaka 26/27 tumeitenga ili kwa kunyanyua tuta. Kwa hiyo bwana Mababu, katika bajeti inayokuja 26, katika bajeti ya 26/27 ambayo inaanza kutekelezwa kuanzia mwezi wa 7, ile barabara tutaitengeneza kwa kunyanyua. Hii barabara tutaikarabati kwa kunyanyua tuta kuanzia hapa mwanzo wa lami mpaka kwenye ile daraja. Kwa hiyo wananchi ambao mko jirani na ile barabara mjiandae kuhusu ile mikokoa. Nadhani mwenyekiti tushamwambia jinsi ule upana tunauhitaji. Kwa hiyo kipindi shughuli itapokuja, naomba wananchi mtupe ushirikiano, kwa maana upana tutauhitaji kidogo. Kwa hiyo ile mikokoa ambayo iko jirani tutaikwangua. Mheshimiwa Mbunge, swali lingine anasema barabara, amenitajia jina lakini sijaimasti vizuri, amesema inapita hapa hapa. Mheshimiwa Mbunge, naomba nitoe ufafanuzi kwa hizi barabara ambazo ni mpya. Sisi kama TARURA tuna miongozo na utaratibu. Kama ni barabara ni mpya ambayo haiko kwenye mfumo wetu, lazima tuje tuikague na tuiangalie kama imemiti vigezo. Kama imemiti vigezo, tutaichukua kwa ajili ya taratibu zingine zinazofuata. Ila kama haijamiti vigezo, tutamezana pale pale. Hii barabara ni pana, tunahitaji 1, 2, 3. Tukishindwana hapo, hiyo barabara hatuwezi kuichukua. Naomba kuwasilisha.
Kwa maswali na nimekuja hapa kwa niaba ya TANESCO. Kijiji cha Katumba, Kalambo na Makuyu. Makuyu tumeshapima, tutaingiza kwenye bajeti ijayo. Kalambo tumeshapima, wanaandaa makadirio na gharama tuweze kuombea bajeti. Ila Katumba tunaomba muandike barua ili tuje kusurvey kujua panahitaji shilingi ngapi ili tuweze kuombea bajeti. Ila Mapinduzi tumeshapima tayari.
Mababu oye! Mababu oye! Naomba nitoe maelekezo yafuatayo.
Sawa.
Najua wewe uko ofisini au uko field.
Ndio.
Sasa naomba uniletee majibu kabla ya Jumanne juu ya hivyo vijiji ofisini kwangu kupitia kwa meneja.
Asante.
Najua hapa utakuwa unapiga piga tu. Sasa tumesema bla bla hatutaki.
Sawa.
Tunahitaji wananchi hawa wapate majibu yenye uhalisia na ukweli. Sasa nafahamu angekuwepo injinia wa wilaya, angekuwepo operation, wale wanajua wanapita field mara kwa mara. Naomba kabla ya kuzama jua siku ya Jumanne nipate majibu ya hivyo vitongoji kama vimo au havimo, ili hao wananchi tuwarudishie majibu ya ndio au hapana. Matumaini yao kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yawe yanajulikana kama tunapata au tuendelee kuvumilia. Asanteni, si ndivyo wananchi? Asanteni sana, naomba urudi. Naomba mtu wa afya, afya Ngyekye.
Mbunge wa wilaya ya Kyela, mimi kwa majina naitwa Michael Alphonse, ni mratibu wa miradi ya afya, pia namwakilisha mganga mkuu wa wilaya ya Kyela. Naomba nitoe shukrani za kutosha kwa ujenzi wa zahanati ya Ngyekye. Wananchi walitoa nguvu zao, ingawa serikali kuja kumalizia. Nawashukuru sana wananchi wa Ngyekye. Ni kweli Mheshimiwa mbunge wa wilaya ya Kyela, zahanati ikiwemo zahanati ya Ngyekye haina nyumba za watumishi, lakini zahanati mpya zilizojengwa Ngyekye, Kisale, Kandete, Sinyanga kwa Mheshimiwa Adam Kapeta pale Msoka, Na zahanati zingine mpya hazina nyumba za watumishi. Hili Mheshimiwa Mbunge tunalichukua, tutaenda kuweka kwenye mipango ya halmashauri ili hizi zahanati ziweze kuwa na nyumba za watumishi. Lakini niliombe kwamba sisi huwa tuna taratibu kuomba kwamba wananchi watusapoti kujenga boma, lakini halmashauri imalizie kumalizia. Asante sana Mheshimiwa Mbunge, naomba kuwasilisha.